Mambo vipi?
Safi, niambie.
Uko fresh kabisa.
Poa.
Yes, issue ya siku hii hapa ya leo ya Jibebe Challenge, unaizungumziaje kwa upande wako?
Mi naichukulia ni kitu kikubwa sana, nachukulia ni kitu ambacho kimeenda kutoa watu au vijana kwa njia nyingine au kwa njia ya sanaa. Kwa hiyo kwa upande wangu ni kitu kikubwa sana.
Unadhani labda ni sanaa ambayo kwa namna moja ama nyingine washiriki ambao wameshiriki katika hili hapa shindano watatoka kimaisha kama ambavyo labda imetoka katika Bongo Movie au na sehemu zingine?
Mi binafsi naamini hivyo. Yaani hii ndio safari yao imeanza, lakini kufika mwakani mwezi kama huu tutakuwa tuna na wenyewe wamezungushiwa mic kama hivi.
Okay, the time ambayo uko hapa ni kwamba uko peke yako. Hauna kampani yoyote ile labda tungemwona Mose Iyobo right now?
Mimi ndio host. Moses sio host. So mi kwa hiyo nikaona labda nimealikwa mi peke yangu, kama naye amealikwa basi tumsubiri naye atakuja kivyake.
Lakini
Moze anakuhosti wewe.
Sorry?
Moze anakuhosti wewe, ndio maana tukajua mtaongozana.
Kiukweli mi sikuwaza hivyo kwa sababu nilihisi nilivyoalikwa mimi na yeye amealikwa kivyake, na ndio maana hata yeye ni judge katika hili shindano, lakini siku zote amekuwa akija kujudge huwa siji naye kwa sababu mimi sio judge.
Auntie, umewaza kwenye maisha yako kwamba siku moja na wewe utakuja kuwa singer?
Kuwa singer.
Kuja kuwa, yes.
Nilishawahi kuwaza, kwani haujui kama niliimba?
I know, lakini ile seriously kwamba now nataka niingie kwenye music japo
Niliimba alafu nikajigundua sijui kuimba, kwa hiyo nikaacha.
Okay. Speaking about your movies, maisha yako ya kawaida, tunajua wewe ni mtu wa movie. So tutegemee nini kwa sababu tumeona Wema juzi tu ametoka kufanya kitu kikubwa na kimewa surprise watu wengi. Kwa upande wako wewe kwenye tasnia ya movie tutegemee nini? Yeah, tutegemee nini kutoka kwako?
Mi naamini kila mtu anayefanya sanaa au anayefanya kitu chake chochote mbele huwa anatarajia mafanikio, so nitarajie tu kitu kizuri ili niweze kupata matarajio kuwa juu zaidi.
Anti, kitu last, nataka uniambie wewe ni moja kati ya wanawake, sikuchukulia kama msanii, ni moja kati ya wanawake ambao wameonyesha ile thamani ya dansa, kwa sababu sehemu nyingine ukisema tu dansa watu wanafikiria labda ni wana downgrade, lakini wameweza kuonyesha thamani hiyo kwa kusimama kwa Mose Iyobo mpaka na mtoto mpaka na vitu vingine vikaendelea. Kwa hiyo nataka uniambie hawa madancers ambao leo wanategemea kutoka hapa kwenye Jibebe, wanawake wengine unawaambia kitu gani, especially kwa stars?
Tujitolee tuwachukue. Tujitolee tuwachukue, kwa sababu hawa na wenyewe ni binadamu wenzetu ujue. Mwisho wa siku kazi ama kipato sio mapenzi. Mapenzi ni ya watu ambao mnakubaliana. Kwa hiyo unaweza ukamwona kijana unampenda au kijana akamwona msichana anampenda, lakini kutokana na kazi yake akamdharau. Ila yule ni binadamu na yeye anaweza kuanzisha familia na akawa mtu fulani. So mimi nawashauri tu na wao, kama watu wanapendana waishi.
La mwisho ni uzushi kwamba wewe ni mtu wa karibu sana na wewe msanii, lakini kwa hiki ambacho amekifanya watu wanahisi kwamba pengine kuna mabadiliko kwenye mahusiano yenu, aidha ulikuwa busy kidogo ama kuna chochote ambacho kimehappen mpaka watu hawajaona sana kipaumbele kuonekana zaidi kwa msanii kama tunavyojua ukaribu wenu uliopo kati ya wewe na
Okay, kilichopo ni kwamba kila kitu ambacho kimefanyika tulishirikiana kuanzia mwanzo hadi mwisho. Na yani mpaka tunatoa kadi, ni kila kitu unachokijua wewe. Na mpaka mwisho fundi akaharibu nguo yangu nikalala nyumbani. Yes.
kwa kumbe nguo ni moja ya sababu zilizofanya usishiriki.
Yes, sio kitu kingine.
Sawa.
Anti, ukiachana na Mose Iyobo unaweza kudate tena na dance?
Siwezi.
Kwa nini? Kuna kitu gani unakiona sasa hivi kwa Mose Iyobo mpaka unasema ukiachana huwezi kudate na dance? Na regret.
Si regret, lakini kwa sababu madansa wenzie si watakuwa ni mashemeji zangu. Ndio maana siwezi.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management, Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Moto hauzimi.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari?